Nilimpa Waziri wa Kilimo bilioni 18 milioni 200 kwa ajili ya mradi huu ambao utawezesha kushiriki shughuli za kilimo mara mbili hadi mara tatu kwa mwaka. Wakulima sasa watalima bila kutegemea mvua. Ukivuna utasikiliza ushauri wa maafisa kilimo, unaendelea kulima kitu kingine au unapanda mazao mengine, lakini mradi ndani ya mwaka utavuna mara mbili au mara tatu, inategemea utakachokilima.
Nadhani mara kadhaa umewahi kujiuliza ipi tofauti kubwa kati ya maonesho Sabasaba na Nane Nane, na hukufahamu kuwa Sabasaba ni maonesho ya kibiashara, huduma na teknolojia, ikifahamika pia kama Dar es Salaam International Trade Fair. Lakini licha ya yote hayo, Nane Nane yalikuwa ni miongoni mwa maonesho ya Sabasaba ambapo baadaye yalitengwa na kuitwa Nane Nane kama maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Nikurudishe nyuma mwaka 1977 ambapo serikali ya Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ilianzisha siku hii ya wakulima ijulikanayo kama Nane Nane, ikiwa rasmi kama sera tu ya kuwahamasisha wananchi kushiriki katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara pasi na kutegemea sera. Ingekuwa na kuleta baraka na matumaini makubwa kwa wakulima, wavuvi na wafugaji wengi wakubwa na wadogo nchini. Licha ya serikali kuwa na sera pekee ya Nane Nane, maonesho haya yaliimarika ambapo kufikia miaka 1990 serikali kupitia maonesho haya ikahusisha wakulima wadogo na wakubwa, makampuni ya pembejeo za kilimo na mifugo, wizara za serikali, taasisi za utafiti na hata mashirika ya kimataifa. Serikali ilisogeza maonesho ya Nane Nane katika kanda mbalimbali nchini, ambapo maonesho mama hufanyika Dodoma na huku kanda ya mashariki ikiwa ni Morogoro na zingine kama kanda ya Ziwa, Mwanza na pande zote nchini. Mambo mengi tumeshuhudia ambayo yameleta mapinduzi ya kinifu katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Mfano, mnamo Agosti 2 mwaka 2024, shirika la Apopo liliwavutia watu wengi kwa kuonesha panya waliofundishwa katika programu za kuvunja vikwazo vya tiba na usalama, ambapo walionyesha uwezo wa panya kutambua maradhi ya TB kwenye sampuli za sputum kwa kutumia harufu kama shirika la uchunguzi wa haraka na nafuu zaidi. Maonesho ya Nane Nane Tanzania yamezidi kupata umaarufu na kufikia kiwango cha kimataifa kutokana na mchanganyiko wa sababu za kisera, kiuchumi, kisayansi na hata kijamii. Maonesho ya Nane Nane yamekuwa tunu na hazina ya kipekee nchini Tanzania na hata nchi kadhaa za ukanda wa Afrika Mashariki kushiriki kama nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa sasa maonesho ya Nane Nane si tu sherehe ya kitaifa bali ni jukwaa la kimataifa la maarifa, biashara na ubunifu wa kilimo lililoanza kama maonesho ya Sabasaba ya kibiashara na baadaye kuwa tumaini jipya kwa wakulima, wavuvi na wafugaji nchini Tanzania.
Sasa.
Kwa kuwa tuna rais aliyoko madarakani anayekuwa na utashi wa kisiasa na utayari wa kutoa fedha za umma kusaidia sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi. Anything is possible kama watu wa ushirika watakubali.